Kwa ujumla juu ya umuhimu wa kutumia zao la mwani na bidhaa zinazotokana na mwani ili kuimarisha afya zetu, kuinua sekta ya mwani pamoja na kukuza kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Katika siku hii ya maadhimisho ya zao ya mwani ambayo imeanza kwa shamra shamra za matembezi, imepambwa na maonesho ya bidhaa mbalimbali zilizotengenezwa kwa kutumia mwani.
Taasisi nyingi wameinvest sana kwenye kujenga chanja ili kuondoa ile changamoto ya kuwa na mchanga ndani ya mwani. Kwa hiyo utaona katika eneo hilo investment imefanyika na serikali. Hivi sasa Wizara ya Uchumi wa Bluu imepanga kufanya tunaita, kwa sababu nadhani tunaelewa process nzima ile ya upangaji wa matumizi ya bahari, yani marine spatial planning, bado tuko katika kutengeneza tools. Kazi kubwa imefanyika katika kipindi hichi. Kila sehemu ya mnyororo serikali imefanya kazi kubwa. Kwenye mbegu kwa mfano, kupitia mradi wa IFAD, ZAFIRI wanaandaa, wameshakuwa tayari na nasema maabara ambayo itaweza kuzalisha mbegu bora ya mwani, ili tunapokuwa na mbegu bora sasa zile changamoto za maradhi nadhani tutaondoka nazo, lakini pia tutakuwa na mbegu ambayo ni himilifu, inahimili haya mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi kama Milele Zanzibar Foundation tumekuwa mstari wa mbele kama alivyoeleza Alice Mushi katika kuisupport sekta ya mwani. Ni taasisi ambayo tunafanya kazi mbalimbali katika kuleta maendeleo hususan kwa wale ambao wanaishi vijijini na maeneo pembezoni ya Zanzibar, Unguja na Pemba katika sekta za elimu, afya na uchumi jamii. Katika uchumi jamii, mwani ulikuwa ni kipaumbele kwetu sisi na tumekuwa tunaisupport kwa namna mbalimbali ikiwemo kuanzisha, kusaidia na kushirikiana na ZASKI katika kufanya majadiliano ya hii sekta, lakini pia tulikuwa wa kwanza katika kuwaleta wataalamu kutoka Indonesia na Malaysia na kuanza kuwafundisha wasarifu hapa wa mwani katika kutengeneza sabuni ambazo tunaziona leo, kutengeneza soaps ambazo tunaziona na shampoo pamoja na hata juices na vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali. Tukaweza kusaidiana na ZASKI kuweza kujenga uwezo wa wasarifu na wafanyabiashara kutengeneza bidhaa zaidi ya 50 ambazo tunaziona hapa zinatumika kwa njia mbalimbali. Lakini jambo kubwa ambalo tunajivunia zaidi kama Milele Zanzibar Foundation ni kuweza kuiadhimisha hii siku ya mwani.
Kwanza tuwashukuru serikali na taasisi mbalimbali kwa kutuwezesha na kutusaidia kujenga uwezo wa kuzalisha mwani kisasa. Pia tumefanikiwa kuzalisha mbegu na kuwagaia watu vijiji tofauti tofauti. Kwa hili tunashukuru sana. Lakini changamoto tuliokuwa tunakumbana nazo mpaka kwa sasa ni ukosefu wa vifaa vya kusarifia mwani na kuchakata mwani kama mashine na material ya aina mbalimbali ya kutengenezea bidhaa zetu. Na pia sehemu ya kufanyia hiyo bidhaa zetu hatuna. Vile vile tuna changamoto kubwa inayotukabili kwa sasa, soko pia hatuna. Jengine vile vile tuna changamoto ya sehemu ya kuanikia mwani wetu hatuna, kwa sababu mwani wetu sie tunaanika kwa chanja. Lakini tungeomba tupatiwe hata mashine hizo za kukaushia kama dryer, pia tupatiwe na vifaa vya kusarifia viwe karibu. Ndiyo fursa tumeipata. Kwanza tunashukuru watu wa Milele wametupatia mafunzo, japo sio makubwa, japo kidogo. Hiyo fursa tumeipata sana na tunasarifu bidhaa zetu kidogo kidogo, lakini tungeomba watupatie mafunzo zaidi ili na sie tusarifu kama wanavyosarifu wenzetu, na pia vile vile tupatiwe na vifungashio.
Kwa mimi zao la mwani kwangu tuseme ni maisha. Mwani, mtu unavolima mwani wanaona kama umeishiwa maisha, lakini kwa mimi baada ya kuugundua mwani nimekuta kwangu mwani ni maisha, mwani ni ajira, mwani ni kipato endelevu.
Katika maisha ya binadamu. Mwani unaweza kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine.
Za 15